Bajeti ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imepitishwa na wabunge huku fedha ya bajeti ikiongezeka. Ongezeko hilo ni kutoka shilingi trilioni 9.18 iliyoidhinishwa mwaka 2023/24 hadi kufikia trilioni 10.125 kwa mwaka 2024/25. Ndani ya bajeti hiyo, serikali imepanga kutumia shilingi trilioni 1.02 kupitia fedha zake na za washirika wa maendeleo kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli katika sekta ya elimu. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa ameeleza fedha hizo kutumika katika vipengele 13, elimu msingi na sekondari. Vipaumbele vitakavyotekelezwa kupitia fedha hizo ni ujenzi wa vyumba vya madarasa 6357, matundu ya vyoo 1482, umaliziaji wa mabwalo 362, kati ya mabwalo hayo 15 ni msingi na 347 ni ya sekondari, na umaliziaji mabweni 36 shule za awali na msingi. Pili ni ujenzi wa shule mpya 184, nyumba za walimu 184 na mabweni 186 katika shule za sekondari, ununuzi wa vifaa vya tehama shule za awali tatu, msingi 400 na shule za sekondari 500. Kipaumbele kingine ni ununuzi wa kemikali za maabara za shule mpya 234, utoaji wa ruzuku ya elimu bila ada kwa shule za msingi 17,986 na sekondari 4894. Hiyo ni bajeti ambayo imetolewa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, hasa kipaumbele kikubwa kikiwa ni elimu. Hii ni Tupo Media, endelea kutufuatilia kwa habari nyingine nyingi.